Tunatokea huku na Dexa Insurance.
Nikihustle juu chini ili nivuke boda, wananigeukia.
Boda
Nikihustle juu chini ili nivuke boda, wananigeukia.
wananigeukia.
Yes.
Jaguar from 254.
Ni aje? Kenya yenyewe.
Isn't it Big Chawa akutana na Jaguar au Jaguar akutana na Big Chawa kwa itifaki za bunge la Kenya?
Big Chawa apatana na Jaguar.
Big Chawa apatana na Jaguar. Itabidi magazeti ya Nairobi 254 yaandike hivyo. What a place, cousin. Ah, maisha yanakimbia sana. Yaani leo Big Chawa na hang na Jaguar.
Yeah?
So come, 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 let's go this way, Jaguar.
Aha.
Huku tunapiga story.
Nashukuru.
Kio, angalia kio.
Najiangalia kwa kioo, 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 najiangalia kwa kioo, nijue tofauti ya jana na leo.
Jaguar. Too bad for the game. Nilikutana na mimi mmoja anasema if you want to be bored, listen to Kio.
Kioo inspiration kabisa.
Kio.
Unajua mimi nilikuwa nafanya muziki wa kuinspire watu, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka mbali sana.
Eh.
Kwa hivyo nilikuwa naandika muziki, naandika ambayo wazazi wanasikiza, yani kila aina ya watu wanasikiza. Yes.
Eh? So Jaguar.
Aha.
Umedrop 255. Ni hivi kuna haja kuambia kwamba umekuja Bongo? Eh. Yes, umedrop 255.
Nimetoka Nairobi, nimekuja Tanzania.
Yes.
Tanzania ni nyumbani kama unajua, mimi nina bibi hapa. Kwa hivyo kila weekend yani niko Arusha. Eh? Kwa hivyo mimi sasa ni karibu niwe MTZ.
Ah. Okay. Nani rafiki yako sana wa Tanzania?
Nina marafiki wengi lakini yule rafiki zaidi naweza kasema ni AY kwa sababu najua AY namheshimu sana, ni kama baba yangu, mimi humuita baba yangu kwa sababu wakati nilikuwa na struggle na music nikianza, nilitafuta wasanii wengi tufanye nao ngoma.
Eh. Why? Eh.
Na ule msanii alitikia kufanya na mimi nikiwa upcoming ni AY, na tukafanya nyimbo inaitwa Nimetoka Mbali. Narusha rusha zaidi yao, navuka boda zaidi yao, kama ni mbali tumetoka mbali.
Oh. Mbali.
Jaguar na AY alinisaidia sana, ni rafiki yangu sana. Lakini nina marafiki wengi. Nina Alikiba, nina Mario, yani mimi ni mtu easy, kwa hivyo naingiana sana sana na wasanii.
Na mimi na washikaji zangu tumekujua baada ya kufanya collab na AY.
Asante. That's why nasema yeye ni babangu, kwa sababu alinisaidia sana nyumbani hapa na kule kwetu. Nilikuwa nimejaribu kuongea na wasanii wengi, wanaona mimi ni mdogo sana, kwa hivyo nilipigia tu AY nikamwambia nataka tufanye na yeye kitu, na akakubali, na song ikakuwa kubwa na ikanisaidia sana.
Ah. Ingawa ni inspirational song ila Kioo sijui kwa nini haijawahi kuniconnect.
Gani vuka boda kio kuconnect vipi?
Kioo, kioo. Eh. Yaani mimi Vuka Boda inabamba na ina vibe nayo.
Aha.
Ila Kioo haikutisha sana.
Ah, kio ni kubwa kuliko vuka boda bana, ni wewe.
Eh. Of course ni kubwa lakini mimi kwangu mimi when it comes to Jaguar sio Kioo.
Wewe ni gani?
Boda, Kigeugeu.
Kigeugeu, 1 centimeter.
Sema na title ndo sijui inasemaje chorus yake?
Siende mbali nami hata 1 centimeter away, away from me.
Ta.
Aha.
Yeah.
Unanikumbusha, unafanya niimbe, unajua nimesahau. Imekaa long time.
Hivi? Jaguar. Kwa uzoefu wako wa kuhang na wasanii wa Bongo na industry ya Kenya ukireflect, kwa nini miamala ya wasanii wa Bongo, yani lifestyle ni kinyonge, sio goosebump lifestyle kama 254?
Goosebumps aje? Yani
Yani maisha ya smile sana kama wasanii wa Kenya. Kwani?
nao sasa unajua ile kitu nimekuja kulearn about music ni ukija Tanzania utasikia wakisema wasanii wa Kenya wanafanya vizuri kuliko wa Kenya. Ukienda Kenya wanasema wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri kuliko wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nasema muziki ni biashara. Unaweza kakuwa msanii na uwe uishi vizuri, ni vile unategemea na vile unatumia hela zako. Kwa sababu na mimi nikiwa Kenya wanasema wasanii wa huku wako na pesa mingi, muziki ya TZ inalipa, lakini kwangu mimi najua muziki hata kama unafanyia nchi gani muziki inalipa.
So, as far as your experience is concerned, lifestyle ya wasanii wa Kenya na wa Bongo, wapi kuna goosebumps zaidi?
Naweza kasema inalingana kama vile nimesema, inalingana na vile umeinvest, unaona, ama vile unafanya na hela zako. Kuna msanii na who is this passing around bana, kwa interview yangu bana, nasema Muziki ni biashara, ni kama tu duka. Kwa hivyo nasema inalingana na vile unataka. Kuna wale wananunua mashamba, kuna ule atanunua magari, kuna ule ataweka madem, kuna ule atafanya vitu zake. Kwa hivyo I believe yani kila mahali kuna hela, ni vile inalingana na vile unataka kushow off. Kuna ule anataka kuoneshana, kuna ule hataki kuoneshana. Kwa hivyo kila mahali naweza kasema muziki una hela, inalingana na bidii yako. Yes.
Was it harder au rahisi ku move kwenye space ya siasa?
I think kama vile umeona leo Kipchoge Keino, ule mkimbizi wa kwetu.
Athlete yule.
Athlete, mkimbiaji kutoka kwetu, ana athlete kutoka kwetu. Umeona leo ameenda hakumaliza mbio. Kwa hivyo mimi niliondoka wakati nilisikia nimefanya kila kitu ningefanya kwenye muziki. Kwa sababu nimetua.
Swali langu nadhani ngoja niweke swali langu vizuri. Kwa Tanzania artist ku make into politics si rahisi, yani the hustle is real. Kwa Kenya wewe 254 ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu kiasi gani?
I think nilikuwa nimeingiana sana na jamii na tena zile muziki nilikuwa nafanya. Alafu unajua siasa tena ni pesa. Kwa hivyo kama huna pesa tena usiingie, kwa sababu lazima ufinance kampeni yako. Kwa hivyo mimi naweza sema ni bahati tu, kwa sababu hata ule mzee nilikuwa nashindana naye ni mzee mkali sana na nikamtoa. Kwa hivyo naweza kasema ni Mungu na bidii.
Ah. Na nani alikuinspire zaidi kutoka Tanzania kuingia kwenye siasa kati ya Sugu au Professor Jay?
Professor Jay.
Professor Jay.
Mzee namheshimu. Yes. Hata nikiwa nyumbani walikuwa wanasema tunamchagua Jaguar Kenya awe kama Professor Jay na Bobi Wine kutoka Uganda.
So Bobi Wine from Uganda na Professor Jay from TZ ndo walikuinspire zaidi.
Na Professor Jay. Yes. Yes.
Wow. Maua makubwa sana from Jaguar akitoka 254.
Na niko 255 sasa.
Yes. So Jaguar, for the very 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 first time umedown touch Tanzania. Culture shock yako ilikuwa ni nini? Kitu gani ulishangaa kwa TZ?
Ilikuwa Fiesta, nilikuwa nimekuja kuperform kwenye Fiesta, sijai kaona crowd kubwa hivi. Alafu nikaona watu wanapenda wasanii wao sana. Nakumbuka hiyo time Chidi Benz, Joe Makini, huyu rafiki yangu tuko naye hapa. Yaani nilishtuka sana kwa sababu hiyo time ndio nilikuwa naanza kwenye muziki. Nimeitwa na Cloud, ilikuwa Clouds FM.
Yes, sisi hapa.
Ni Clouds FM, ilikuwa imeniita Fiesta.
Mjengoni.
Na rafiki yangu sana Kusaga walikuwa wameniita. Sasa sikuwa nimezoea kupiga show kubwa. Kwa hivyo wakati nilikuja hapa hata kuingia kwenye uwanja ni shida. Kwa hivyo upendo wa wasanii na muziki wa Tanzania ulinishangaza
Na crowd ikakushangaza ya Fiesta.
sana sana sana.
So Fiesta ni moja ya platform ambayo imekuendorse.
Kabisa kabisa.
Talking of Fiesta ambayo behind kuna XXL, kuna wamba wawili wale Adam Chomvu na B Dozen wamegraduate saizi, wapo kwenye show ya jioni Jahazi the HD, Jahazi HD.
Naijua, naijua.
You see? Unaweza ukawaambia nini kwa sababu ni jamaa ambao wamepiga tatu kubwa sana kwa Bongo Flava na industry kwa ujumla.
Nawashukuru sana na nawahimiza waendelee kusukuma muziki kwa sababu ni tegemeo la watu wengi na vijana wengi wako na talanta. Kwa hivyo nawashukuru sana. Hata Garden mimi na marehemu Mungu amle, alikuwa rafiki yangu sana, alinisukuma sana hizo enzi.
Gardner.
Kwa hivyo akina Bidaza nawashukuru sana, muendelee kusukuma muziki,
Na unawaambiaje kwenye njia mpya ya Jahazi the HD katika audience mpya?
waendelee wasukume kabisa. Mimi mwenyewe Kenya naisikiza, kwa hivyo waendelee kusukuma muziki, waendelee kufanya ile kitu wanafanya, na mimi najua Mungu atawabariki.
Wewe unafanya workouts Jaguar?
Mimi napiga workout bwana, unaona sizeeki bwana. Forever young, eh? Forever young. Alafu nala vizuri, alafu nakula vizuri.
Tutishe sasa.
Alafu nakula vizuri. Sili junk, sili nini.
Ehe, ladies and gentlemen, Big Chawa na Jaguar, ni bora ungepandisha hiyo suruali kwa sababu it's going down.
Yangu? Hapana, hapana.
Nataka tufanye workout saizi.
I think ni waste.
Ukae fit, ukae fit.
I think cheki.
Ukae fit, si tupigie wapi? Tupigie wapi Jaguar? We are about to kumaliza, sawa?
Okay.
Neno gani la Kiswahili la kuchekesha sana?
Neno?
So Jaguar from 254. Neno gani la Kiswahili huwa lina siku ya kwanza unasikia lilikuchekesha sana?
Kutoka Kenya.
La Kiswahili la Tanzania. Ulipokuja Bongo na ukasikia neno fulani gani lilikuchekesha?
Ushago.
Tanzania?
Lakini ushago ni yetu.
Hiyo ni ya Kenya, ushago ni ya Kenya. Ya Bongo.
I think ni vile wanaitana dada, dada, kwa sababu kwetu hatuna kitu kama hiyo, ina show heshima. Ile dada, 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 kitu kama hiyo. Yes.
Ah. You have to be bored. Tupige workouts kidogo ya down, chini, juu, chini, juu, kweli?
Hizi napiga kama milioni 1 bana.
Chini, juu.
Hizi napiga kama 1 million kabisa na usitoe nasi.
Kweli? Mguu mmoja hivi Jaguar. Ngine. Hivi sasa ndio likizo kule kwenye masuala ya uongozi? Ah, na siasa zenu kule hivi kuna masuala ya uchawi, kurogana.
Uchawi?
Eh.
Kwetu ni kabila moja, sitaki kutaja jina tu, ndio nasikianga wanaamini vitu kama hizo. Na kuna msanii anaitwa KRG kutoka Kenya alisema amerogwa. Hata tulikuwa naye juzi nikamwambia mimi sijai, mimi namwamini Mungu sana.
So uligombea kurogwa kabisa?
Mimi sijawahi tumia uchawi na mimi naamini kuna Mungu.
Ah. Alafu nyinyi kule kwa mfano sisi huku Bongo, kuna wale wanasiasa wazee wale. Sawa, washua fulani hivi. Wanafurahisha sana. They have that sense of character and personality ambayo ni interesting. Hivi mwanasiasa gani wa Kenya ambaye anachekesha huwa mnacheka sana akiongea?
Nani huyo?
Mwanasiasa yote wa Kenya, mwanasiasa wa Kenya ambaye akiongea huwa mnacheka na furahisha.
Tuko na Peter Salasya.
Peter Salasya.
Peter Salasya. Hey, na hawa wanataka kupita sana kwenye interview yangu.
Why?
Yeah.
Talent gani ya Bongo ambayo conversation zetu sensitive huku Bongo unasikia legend fulani ilibidi awe mbali sana? Ni msanii gani wa Bongo nadhani ni legend una admire ilibidi awe mbali sana lakini too bad for the game njia haijatoa vizuri?
Ule msanii naona ana talent.
Wa zamani ambaye unaamini huyu ilibidi awe mbali sana.
Lava Lava.
Lava Lava.
Lava Lava.
Huyu sasa ni mpya. Generation ile. Kwamba huyu alikuwa noma, ilibidi awe mbali sana lakini Chege.
Chege, Chege. Chege.
Unaamini ilibidi awe mbali?
Kabisa, kabisa. Kabisa. Chege ana talent, yani nilikuwa nampenda sana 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 sana.
Na msanii gani wa Bongo ambaye unadhani wa muda mrefu unahisi amechezea bahati, ilibidi awe mbali sana?
Imebidi ame?
Unadhani huyu amechezea bahati, ilibidi awe mbali sana?
Imebidi?
Amechezea bahati, ilitakiwa awe mbali.
Oh, Yani haja wasahi.
Nani? Wa zamani.
Wa zamani nimesema Chege.
Ambaye unahisi huyu
Kiswahili ngumu ama tuongee Kizungu?
Chege deserves, he's talented. You mean he's talented? A one who has not been serious. Kwamba huyu ibidi awe mbali.
Ameenda mbali ama hajaenda mbali?
Ilitakiwa awe mbali, hajaenda mbali. Wa zamani. Kiswahili iko ngumu.
Nani? Lulu Diva.
Sio wa zamani naye. So Lava Lava una mention pia ibidi awe mbali sana.
Ana talent sana. Mimi kila sana najiuliza mbona huyu kijana yani hajaenda mbali, yani mbali sana. Kwa sababu ana sauti poa na anaandika vizuri.
Yule siku akiswitch, kwa mujibu wa Big Chawa Foundation, Lava Lava siku akiswitch akaenda Kings Music, a way to go, ndo njia itatoka, kwa sababu character yake, personality na sound yake na Alikiba vinaendana na ile taste ya Kings Music.
O ahame atoke Wasafi aende Kings Music. Hiyo ni nini yake, ni yeye afikirie ama, lakini si wako na mkataba. Si wako na mkataba. Lakini mimi namkubali sana.
I want to be bored, Jaguar. Beat hapa ya Big Chawa, nataka u freestyle. Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa.
Na mimi sio rapper bana.
Big Chawa, big the Big Chawa.
Big cha, big big cha, big cha, big big cha, big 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 cha.
Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big. Sisikii mistari.
Au unataka nichane?
Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa.
Ama niite Joe Makini.
Wewe mwenyewe Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa.
Wanashine kwa mwangaza, wanajidai na mimi na shine kwa giza na sijidai.
Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa.
Wanajidai na flow na mimi na do. Miaka 5 kwa game sio mchezo.
Big Chawa.
Mimi sio rapa, mimi naimba.
Jaguar, si nikufundishe nini kingine? Da umetembea tembea?
Ah, sana, sana.
Eh? Mbeya?
Mbeya bado.
Morogoro?
Bado.
You have to go to Njombe.
Njombe.
Southern Highland of Tanzania.
Na Kahamas. Kahamas nimeenda.
Kama ya utavibe pia utaenjoy kule kuna bata, lakini kama umeenda ukienda Njombe pia utaenjoy.
Kahamas nimeenda.
Ni baridi mlimani, alafu kuna pombe ya Ulanzi.
Pombe ya Ulanzi? Wewe itabidi tuongee Kizungu.
It's a local brew, it's local brew.
Brew. Oh, sisi kwetu tunaita muratina.
Kind of stuff.
Lakini unajua mimi kwa maisha yangu sijai kunywa pombe. Mimi sijai kavuta sigara, sijai kaweka pombe kwa mdomo na sijai kavuta bangi.
Bangi umevuta?
Ah, navuta bangi. Afadhali basi nianze na pombe. Mimi sijai katumia madawa.
So maisha yako itakuwa na boa sana.
Haiboi sana. Haiboi sana. Yaani ni maisha. Wewe umeniuliza mimi niko healthy kivipi?
There's a myth, Swahili myth. Mwanaume ambaye hatumii pombe, havuti bangi, havuti sigara, hachezi kamari, mademu unapenda?
Mimi natengeneza pesa. Sasa haujaweka hiyo hapo. Mwanaume hanywi pombe, havuti bangi, hapendi wasichana, mimi natengeneza pesa.
Havuti sigara, Ah, okay. Basi unafanya sana kazi pia.
Mimi yani napiga kazi na inaleta pesa.
Hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Hapa kila saa
Ile ulimi wako wa asili ni kabila gani?
Hmm?
Ile lugha yako ya asili ya mama, ya bibi.
Kikuyu, mimi ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya.
Kikuyu.
Kwa hivyo nyumbani tunasema Mount Kenya.
Aya.
Nasikia Mkikuyu ni kama Mchaga.
Hebu tuongee kwanza Kikuyu kidogo, teach me some phrases.
Kũhana atia. That's asking how are you? Uko vipi? Kũhana atia? And then unanijibu ni kwega.
Twende.
Kũhana atia?
Kwa ama shungulama. Isongala masiku kumanja.
Wĩtagwo atia?
Tindianga.
Haujajua, nimekuuliza unaitwa nani?
Ah.
Unaitwa nani?
Jaguar. Mimi napenda sana, nimefurahi.
Hata mimi nimefurahia sana.
Tuage tusemaje?
Nawapenda sana Watanzania, walinisupport sana nikianza muziki. Na kila siku nikishukuru wale walionisupport.
Nimekumbuka wewe ulituongelea vibaya. Wewe.
Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa.
Nakudanganya. Ah, okay.
Hiyo ni siasa.
Politics.
Tunaona mimi mwenyewe wanasema niliongea na mimi kila weekend niko Arusha.
Siku ya kwanza kukutana na FA, nini unakumbuka cha kufurahisha FA?
Nani? Siku moja?
Siku ya kwanza kukutana na mwana FA, nini unakumbuka cha kuchekesha?
Ah, ule fan sana, alafu ni mzima sana.
Siku ya kwanza kukutana na TID ulicheka nini?
Ah, tulikuwa naye hata kama 2 months ago. Ule sasa ni wazimu wa kuchekesha.
Siku ya kwanza kukutana na AY?
Ule mzima, biashara, tunaongea biashara na hakuna maneno ya mademu.
Siku ya kwanza kukutana na Chidi Benz?
Ah, kanishtua sana kwa sababu alipiga show sikuamini. Mimi nilikuwa namchukulia tu mchezo mchezo.
Siku ya kwanza kukutana na Professor Jay?
Professor Jay advice kani advice utafanya hivi na siku moja utakuwa mkubwa. Na Mungu nimekuwa.
Siku ya kwanza kukutana na Alikiba?
Alikiba rafiki yangu tuliongea, lakini alikuwa anasema alikuwa Nairobi. Lakini nikamwambia hakuna mademu wa supu kama Dar es Salaam, kwa hivyo arudi Dar.
Siku ya kwanza kukutana na Diamond ilikuwaje?
Rafiki yangu kusalimiana tu, uko vipi, unaishi vipi, nini, niko Nairobi, vitu kama hizo.
Wow. Itaendelea wiki.